Tukimaliza training, tunaanza kumonitor adoption measures after every 3 weeks of the training. Tuone je, waliendeleaje after the training, wamefikia wapi, tunawatembelea tujue ile training iliwa benefit, na kama iliwa benefit wameanza kufanya nini, wameanza kupractice. After that sasa tuta assess the needs. Kuna vijana unaweza pata wako na pond, wako na kidimbwi, na pengine wako na, saa zingine unaenda unapata vijana wako na vidimbwi, vidimbwi vingine viko na samaki, vingine havina samaki. Hivi vyenye vina samaki ukiwauliza ni ile ukosefu wa fedha. Na wale wenye wako na samaki saa zingine unapata kijana anakwambia samaki sijampea chakula kama kwa miezi 3. Hiyo ni kama kumtesa samaki. Ama nampa mkate ama nampa ugali ambaye kama mtaalamu haikubaliani, haitakikani hivyo. Sasa chenye tutafanya, tutakaa chini, tutaongea na wale vijana, tuone venye tutawasaidia. Sasa hapo ndo tutaleta enough. Kama ni vijana watakuwa na loan, wanataka loans, manake shida yao ni kifedha. Tutachukua loans tuone hawa vijana kuna zile ponds zenye zilikosa samaki, na kwa ile pond yenye ilikuwa na samaki, kidimbwi yenye ilikuwa na samaki ilikuwa hawana chakula, hawajakula kwa miezi 3. Sasa tutakaa chini, tutapiga mahesabu. Kama tutakupea chakula, itakuwa ni chakula ya mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa mwisho. Na kama ni ile pond yenye iko na samaki na samaki wale hawajakuwa wakilishwa vizuri, lakini lazima tufanye kitu inaitwa sampling. Tuweze kujua kama wale samaki wako na stunted growth ama shida imekuwa wapi. Kama imekuwa shida ni stunted growth, tutawa advise watoe, waeke sasa stock mpya yenye tutafadhili through the revolving loan funds. Tutapiga hiyo mahesabu. Sasa hapa tuko na chakula na hapa tuko na fingerlings yenye tunafaa kustock. Then tuta assess the needs hizo, tukae chini tukubaliane.